Kwa nini unajisaliti? Kwa nini unajisaliti mwanamke mwenzangu? Yaani nyakati hizi nimekutana na cases nyingi, nimekutana na mambo mengi ya wanawake ambao kwa bahati mbaya wapo ndani ya ndoa, lakini waume zao wamekuwa wasaliti, wamekuwa wazinifu, wanatoka nje ya ndoa, wanajichafua. Lakini nyakati hizi kumetokea ongezeko la wanawake kwenda pia kufanya usaliti, kwenda pia kufanya uzinzi. Wanapokwenda kufanya uzinzi, wanakwenda kwa mtazamo wa kwamba wanalipiza kisasi kwa hao waume zao. Sasa mimi leo nataka nikuletee kimfano hiki, kistori fulani. Nilikutana na baba mmoja wa umri kati ya utu uzima hivi, kati ya miaka kati ya 43 hadi 45. Nikawa nazungumza naye, na katika kuzungumza tukafikia mahali nikamuuliza swali, nikamwambia ikitokea mke wako ameugua miaka 3 na hakuna uwezekano wa wewe na yeye kuweza kukutana kwa habari ya nyinyi kama mke na mume, je, wewe utaweza kumuuguza mke wako? Na nikamwambia kumuuguza inamaanisha umtunze, uhakikishe anapata chakula, anapata mavazi, anapata dawa, lakini pia wewe mwenyewe unajiheshimu kwa sababu unajua una mke japo anaumwa, hutoki nje ya ndoa wala umsaliti. Yule baba akaniambia wazi kabisa, tena ni baba ambaye ni wa heshima sana katika kampuni alikuwa anafanya nayo kazi, wa heshima sana kanisani, ana mamlaka na vyeo katika kanisa, yani ni wa heshima namna hiyo, mtaani, kanisani, kazini, kila mahali. Lakini yule baba aliniambia kabisa, kaninyoshea mchana peupe, naona kwa macho, akaniambia Eutropia, haiwezekani, mimi siwezi. Yani akaniambia yeye hawezi. Akaniambia kumtafutia chakula itawezekana, kuhakikisha ana mavazi itawezekana, kuhakikisha kwamba ana mtu wa kumsaidia pale nyumbani itawezekana, vyote vitawezekana, isipokuwa kukaa miaka 3 na mahitaji ndani ya mwili wangu ambayo hajatatuliwa siwezi. Nikamuuliza, nikamwambia sawa, hebu tugeuze kibao. Endapo wewe ndio umeugua miaka 3, huna uwezo wa kukutana na mke wako, yeye ni mzima, wewe ungetaka yeye akufanyie nini? Hivi nilivyo kama mwalimu ninayependa sana watu wakae pamoja kwa kupendana na katika utakatifu na kumtii Mungu na wanadamu, nilikuwa nategemea atanijibu kwamba alitamani mke wake ajitunze katika utakatifu akimngojea, lakini jibu lake alikuwa hilo. Jibu lake lilinishangaza. Alinijibu moja kwa moja tena, akaniambia Eutropia, yani yeye huyo mke wangu afanye anavyoona yeye inafaa, wala sina shida, afanye anavyoona yeye inafaa, kwangu sio tatizo. Sasa sijui labda aliongea kwa sababu bado haijatokea, lakini aliniambia hivyo. Kwa hiyo nataka nikwambie wewe mwanamke ambaye unanisikiliza saa hii, mwanamke mwenzangu, kwamba kama wewe unajikuta kwenye changamoto ya matatizo ndani ya ndoa yako, yamkini ni kama hivyo mwanaume anakusaliti, yamkini ni matatizo ya aina mengine, na ndani yako umefikiria kwamba afadhali na wewe ukalipize kisasi. Ujumbe huu ni kwa ajili yako. Usijisaliti, usijisaliti, kwa sababu ukimsikiliza huyu mwanaume, na nimemtolea tu mfano wako wengi, ni kwamba yeye amezoea usaliti binafsi yake, haheshimu mwili wake wala hamheshimu Mungu, ana heshima ya unafiki mbele ya macho ya wanadamu, mradi hawamuone. Tena akaniambia kabisa kwamba alikuwa anaishi maeneo ya huko kuelekea Tegeta huko, akasema kabisa yeye anaheshimu watu wasijue, mke wake asijue, ataondoka anaenda huko Mbagala, anaenda kufanyia huko. Kwa hiyo heshima yake mbele ya wanadamu ni ya kinafiki, ni kiini macho kuhusu tu macho ya watu. Lakini wewe mwanamke, ndicho ambacho kimekuwa kikinihuzunisha sana mara kwa mara ninapozungumza na wanawake. Wewe mwanamke ambaye tangu utoto wako yamkini ulijitunza, ulijiheshimu, ulijithamini, ulitunza mwili wako, uliheshimu mwili wako, ulimheshimu Mungu, uliheshimu wazazi wako, ulikuwa na heshima ya kweli toka ndani ya moyo wako ya kujitunza, sio kiini macho mbele ya macho ya wanadamu. Ndani ya moyo wako ulijitunza ukimaanisha, yamkini hata ukaolewa ukiwa bikira. Nimekutana na wanawake wengi ambao wananiambia kabisa waliolewa wakiwa bikira, tena wakubwa, sio wadogo, wamemaliza chuo kikuu, wana miaka 25, 30, wakaolewa wakiwa bikira, walijitunza sana. Sisi sote tunajua jinsi mahitaji ya mwili katika ujana yalivyo. Inamaanisha huyu ni binti ambaye alimaanisha, alidhamiria, lakini anakuambia mume wake alipomsaliti na yeye akaamua kuwa msaliti. Sasa hebu tazama, Wewe ambaye ulijitunza, ulijiheshimu katika roho, katika kweli, katika utakatifu, mbele za Mungu, mbele za wanadamu, bila unafiki, kwa nini unajisaliti mwenyewe? Kwa sababu ufikiria huyu mwanaume yeye hajali, hajali, yeye ameshachagua maisha yake kwamba yeye ni mzinzi tu, yeye ni msaliti tu. Sasa siungi mkono hata kidogo uchafu wa namna hiyo. Na uchafu wa namna hiyo, kama wewe ni mwanaume unafuatana nami, una laana kubwa sana mbele za Mungu, kwako, kwa kizazi chako, laana mbaya sana, na uchumi wako na maisha yako yanaweza yakaathirika sana. Lakini ninachokuambia, naongea na wewe mwanamke mwenzangu, kwamba huyu mwanaume yeye hakuwa na hiyo heshima, yeye ana maisha yake aliyoyachagua ambayo ni ya uchafu. Wewe ambaye umechagua maisha ya kujiheshimu, ya kujithamini, wewe ndio ambaye unapofikiri unakwenda kulipiza kisasi, unajisaliti wewe mwenyewe kutokana na ile azma ulioishi nayo tangu usichana wako. Unajisaliti wewe, na neno la Mungu linatueleza vizuri sana kutoka kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6 na mstari wa 18. Neno la Mungu linasema yeyote atendaye dhambi ya uasherati hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Kiingereza ndio anasema vizuri kabisa, anasema kwamba whoever goes into fornication sins against his own body, yani anajitendea dhambi yeye mwenyewe. Kwa hiyo unayemsaliti wa kwanza ni wewe. Usijisaliti mwanamke mwenzangu, usisaliti commitment, usisaliti msimamo uliojiwekea toka usichana wako. Usiusaliti kwa sababu ya maisha mengine ambaye ameamua huyo mwanaume. Usisaliti heshima uliojiwekea mbele za Mungu na wanadamu ndani ya moyo wako, sio kwa kinafiki tangu utoto wako. Leo tabia za mwanaume, yeye tabia zake na matatizo yake na maamuzi yake kwamba hatojali na wewe ukienda kwenye huo uzinzi, alafu na wewe unajisaliti unaenda kwenye uzinzi. Usijisaliti. Ujumbe huu ni kwa ajili yako wewe mwanamke ambaye umeshafikiria kwamba afadhali ukalipize kisasi. Ujumbe huu ni kwa ajili yako, usijisaliti. Na wewe ambaye ulishachukua hatua ukaenda kulipiza kisasi, hebu nikutie moyo, chukua hatua kurudi kwenye msimamo uliokuwa nao, kwa sababu umejisaliti. Tena ukatubu mbele za Mungu kwanza, ukatubu kwa nafsi yako mwenyewe, kwa sababu Biblia iko wazi sana. Unapofanya hivyo unatenda dhambi juu ya mwili wako mwenyewe, ni kinyume, unajitendea dhambi kwanza wewe mwenyewe. Hebu omba toba kwa commitment uliyoiweka ndani ya moyo wako. Unajua, ukishajiwekea msimamo, kwa nini unausaliti ule msimamo? Ukishajiwekea namna ya maisha, kwa nini unaisaliti ile namna ya maisha? Kwa sababu ya mtu mwingine ambaye yeye amefanya maamuzi yake. Sasa hebu fikiria, hajali. Wewe unafikiri unamlipizia kisasi mwenzio, hajali, kwa sababu yeye alishajiwekea maisha yake ya jinsi fulani. Na kutia moyo mwanamke, usijisaliti. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.